REA ilikuwa na changamoto nyingi, lakini ilikuwa inasababishwa na wakandarasi wazembe. Azma ya serikali ni kuhakikisha vijiji vyote katika nchi hii vinapata umeme, vikiwemo vijiji vya wilaya Magu. Lakini tulikuwa na mkandarasi ambaye takriban amechukua miaka 4 bila kukamilisha kazi hiyo. Ameongezwa mara kadhaa lakini bado haukamilisha. Tunashukuru serikali kwa kumuondoa mkandarasi huyo na kuleta mkandarasi mwingine. Tumemwona mkandarasi huyu anayeendelea anakwenda, lakini na yeye bado anapaswa kuongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba miradi ambayo imeachwa imekamilika ili kuanzisha miradi mingine ya REA Phase 3 ambayo inatarajiwa ianze mapema mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo ni kwa kweli umeme ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo na kiuchumi katika taifa, hususan kwenye wilaya yangu, maeneo ambayo yamepata umeme wa REA vijijini, kimsingi yamekuza uchumi sana, kwa sababu viwanda vidogo vidogo vimefunguliwa, viwanda vya kuchomelea, viwanda vya kukoboa na kusaga, viwanda mbalimbali vingine vya kuchana mbao, magogo na kulanda pia. Kwa hiyo vinaharakisha sana uchumi na ukuaji wa eneo husika ambako umeme umepelekwa. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba wakandarasi ambao wanapewa katika miradi hii ya REA wahakikishe kwamba wanaikamilisha mapema, na kuiomba tu serikali iharakishe utaratibu wa kuviingiza sasa vijiji vyote ambavyo tunatarajia vianze kwenye REA Phase 3, vianze mara moja ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma hii ya umeme. Kimsingi barabara zetu mwaka jana ziliharibiwa sana na mvua, kwa sababu mwaka jana mvua imezidi, ambayo ilikuwa mwaka jana mpaka mwaka huu mwanzoni, ziliharibu sana barabara zote. Kwa hiyo kwa kweli TANROADS wamejaribu, lakini inaonekana fedha walizonazo si nyingi. Wametengeneza maeneo korofi na mengine hawajakamilisha, lakini kwa kweli wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na kwa taarifa ya leo inaonekana pia wanaendelea na utekelezaji wa miradi hiyo kwenye robo hii ya kwanza ya bajeti inayoendelea. Lakini pia TARURA kwa kweli nazo changamoto nyingi na barabara nyingi. Tatizo ni uwezo wa fedha. Bado tunaletewa fedha kutoka TARURA makao makuu au serikali kuu, zile za Road Fund, zinazozingatia tu uwezo wa kilomita 300 za barabara katika wilaya yangu ya Magu, lakini tuna barabara takriban kilomita 1600. Kwa hiyo zinapokuja kilomita 300 lazima ujue kwamba eneo kubwa zaidi 90% litakuwa halijashughulikiwa. Kwa hiyo unaposhughulikia 10% tu ya wilaya nzima, maana yake kwamba lazima kila mahali pawe na malalamiko. Unapotengeneza hapa, kwanza uweze kutengeneza kwa kiwango kinachostahili. Unataka utengeneze kwa kiwango kidogo kidogo, ili mradi labda light grading, unashindwa kutengeneza heavy grading na kuweka gravel. Lakini mabarabara yetu kwa kweli ya vijijini yanatakiwa yawekewe heavy grading pamoja na kuhakikisha unaweka gravel na kukarabati karavati na kuongeza karavati zingine ili kuhakikisha zinapitika. Lakini pia kwenye miji yetu kama mji wa Kisesa ambao unakuwa kwa kasi sana, unakuta labda wametengewa kilomita 6 tu za nazo si heavy grading na kuweka gravel, labda light grading. Wakati wote ikinyesha mvua Kisesa pale panakuwa hakuna kabisa barabara zinazoweza kupitika, ambapo kwa kweli pamoja na Magu mjini, maeneo haya ya miji Magu mjini na Kisesa natakiwa itengenezwe miundombinu ya mitaro kwanza, kuimarisha mitaro mikubwa mikubwa ili kuhakikisha kwamba maji yanapita kwa kasi, ndipo sasa uweze kuimarisha barabara kwa kiwango cha changalawe. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni TARURA inapata fedha kidogo sana ambazo kwa kweli haziwezi kukidhi kutengeneza barabara za vijijini pamoja na barabara za miji ambazo miji yetu sasa inakuwa mji wa Kisesa, Nyanguge, Lugeye, Kahangala, Ilungu, Magu yenyewe, Kabila na Mahaha. Ile ni miji imekuwa kwa kasi karibu miji 8 ambayo inatakiwa Tengue fedha za kutosha ili kuhakikisha kwamba barabara zake zinajengwa mitaro na kuimarishwa ili kuhakikisha kwamba zinakidhi huduma za wananchi.
Ubora wa mafuta ni uhai wa gari lako. Karibu Iringa, jaza mafuta Puma kwa uhai wa gari lako. Tupo Ipogoro, barabara kuu ya Iringa, Dar es Salaam.